Mathayo 27:29, andiko hili, miiba iliyotengenezwa na kuwekwa juu ya kichwa cha Yesu ilikuwa inafuta laana ya ardhi ya miiba na michongoma. Amen. Badala ya wewe kuchukua miiba iliyonenwa katika Mwanzo 3:17-18, badala ya wewe kuchukua taabu ya michongoma, alivikwa taji ya miiba. Na nena na wewe kuhusu nguvu ya damu ya Yesu. Kwa hivi laana ya kwamba unapanda hauvuni, laana ya kwamba kuna miiba na michongoma, laana ya kwamba ardhi haitazaa inaondolewa na damu. Ni damu, lakini ilipaswa watu watengeneze taji ya miiba na Yesu achukue miiba hiyo kwa ajili yako. Kwa hivi unaweza ukaichukua damu ya Yesu Kristo ukaimwaga kwenye shamba lako la mahindi, ukamwaga kwenye shamba lako wanakokula mifugo yako, ukamwaga kwenye meza yako kazini, maana ndio mahala unapata chakula, ardhi. Haleluya. Ukamwaga kwenye frame yako, mahali popote pa kazi, kila miiba, kila michongoma, oh haleluya, itang'olewa. Itafanyaje? Itang'olewa, kwa sababu damu ya mwanakondoo kwa sehemu ile iliondoa laana ambayo mwanadamu aliichukua baada ya kutenda dhambi, kama maandiko yanavyosema katika Mwanzo 3:17 hata 18. Ninasema na mtu mmoja hapa.